Majina yangu naitwa mrakibu wa polisi Abel Kidai ambaye ndio mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Tanga. Haya mafunzo haya ni muhimu sana kwa sababu tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana kwa vijana wetu wakipata ajali mara kwa mara kwa sababu ya kuendesha hivi vyombo bila kuwa wamepitia mafunzo. Wao kama taasisi binafsi wamekuwa wakisaidia sana kuna kuhamasisha na vijana wengi kujifunzia mafunzo haya na kujifunza namna gani ya uendeshaji wa hizi pikipiki kwa usalama zaidi. Mara nyingi wamekuwa vijana tumekuwa tukiona akiendesha bila kufuata taratibu, vijana ataovertake kushoto, anapita kwenye taa nyekundu hata kama taa za barabarani zimewekwa kama kumsimamisha, lakini yeye anapita pale hawezi kusimama. Na vingine wanakuwa vinginevyo wanaendesha mara nyingi pasipokuwa na leseni za udereva, kiasi kwamba inawapelekea wanapopata matatizo wanashindwa kupata huduma zinazostahili za kisheria. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tunaamini kabisa vijana wengi watapata elimu ya kutosha, wataweza kujiepusha na uendeshaji wa pikipiki kwa mwendo kasi, watafata sheria, mfano kuvaa kofia ngumu, kuendesha kwa mwendo wa tahadhari, maana yake kwamba udereva wa kujihami. Mara nyingi ingawa vijana unaweza kukutana nao wakiendesha chombo cha moto, mwendo wake akiwa tena katikati ya mji, anajua maeneo mengine ukuta kuna watu wengi, kuna maeneo ya mashule wanafunzi wanasoma pale, lakini anakuwa na mwendo kasi kiasi kwamba likitokea tatizo yeye binafsi kusimama hawezi na hawezi kujitetea kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo lazima ajikute kwamba amehusika kwenye ajali. Na zaidi sasa wamekuwa tunajaribu kuwapa hii elimu ili waweze kuelewa na wajiepushe na masuala ya uhalifu. Kuna matukio mengine yakitokea hapa tuyachukulia sisi kama ya kihalifu. Inapotokea ajali yeye hawezi kuangalia kwamba nani mkosaji. Cha wao ni cha kwanza ni kumobilize pale, wanaanza kufanya fujo, aidha kuchoma chombo cha moto cha mwenzake au kuanza kuvunja vunja na kuiba vifaa vingi ambavyo viko ndani ya gari. Kwa hiyo tunaomba sana kupitia kwa mafunzo na sisi tunapokuja kutoa elimu hii, tunawasihi kwamba wajiepushe sana na matatizo haya ya kuweza kuchukua sheria mkononi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Nyanza, ni afisa miradi mwandamizi kutoka taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayofahamika kwa jina la Amend. Hadi kufika sasa tumewafikia vijana wasiopungua 180, tukiwa na lengo mama la kuweza kuwafikia vijana 500 ambao wanatumia vyombo vya moto kibiashara na kwa ujumla zaidi katika mradi huu ambao unafadhiliwa na ndugu zetu kutoka ubalozi wa Uswisi uliokuwa na lengo la kuwafikia vijana wasiopungua 750, ikiwa ni sehemu ya mwaka mmoja ya mradi huu ambao umekuwa unafadhiliwa na ndugu zetu kutoka ubalozi wa Uswisi. Mradi huu pia utakuwa na vipengele visipopungua vinne. Eneo la kwanza ni hili la utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa madereva pikipiki maarufu bodaboda, lakini pia tutakuwa na zoezi zima la utoaji elimu kupitia vyombo vya habari kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wote kwa ujumla ambao wanatumia chombo cha pikipiki kama sehemu ya biashara, lakini pia kama abiria, lakini pia kwa vijana wetu ambao wanakuwa wanapakiwa katika hiyo vyombo vya moto. Kwa hiyo kwa kushirikiana na nyinyi waandishi wa habari, tunajaribu kukaa kuwafikia umma kwa ujumla namna gani usalama barabarani ni uwajibikaji wa kila mtu.
Kwa majina naitwa Nasibu Isa Bobo, ni naishi kata ya Magaoni, ni bodaboda. Sisi kama bodaboda ni makosa mengi tulikuwa tunayafanya au tunayafanya tuseme, ambao hali hii imetupelekea wakati mwingine kupata ajali, ajali ambazo zimepelekea vifo, si ndio? Zimepelekea ulemavu wa kudumu. Umeona, lakini kupitia elimu hii ambayo imetolewa na shirika hili la Amend kupitia udhamini wa ubalozi wa Uswisi, kama nitakuwa sijakosea, nadhani sisi kama bodaboda tunakwenda sasa kubadilika, na sisi ambao tumepata elimu hii tunakwenda kuwa mabalozi kwa wenzetu ili kuachana na vitendo vya uvunjifu wa nini wa sheria. Nadhani elimu hii itatusaidia sisi na wenzetu wengine kwenda kubadilika na kuepusha ajali ambazo hazina nini, ajali ambazo hazipaswi kutokea tuseme.
Kwa jina naitwa Saibu Rajabu Mngumi, ni dereva wa bodaboda au msafirishaji wa abiria.
Kwa mafunzo haya ambayo nimepewa, ni kwangu ni faida kubwa sana, sababu nilikuwa sifahamu kwamba kuna uelimishaji wa udereva, kwa sababu kuna sheria nyingine kwa mimi sizifahamu, lakini nimepata faida kubwa sana baada ya kupata elimu hii. Kwanza kabisa, alama za barabarani nilikuwa zingine sizifahamu, ninazofahamu mimi ni chache sana, lakini ambazo nimezikuta hapa ni nyingi ambazo nyingine kwa sizifahamu wala sijawahi kuziona. Lakini kusema kweli nimepata faida kubwa sana. Kwa hiyo kwa elimu hii pindi itakapoendelea kutolewa kwa dereva wengine, basi itakuwa ni faida kubwa, na kuna mambo kama vile uhalifu au dereva wa holela hautakuwepo. Itakuwa ni watu ambao wanaendesha vitu wakiwa na elimu sahihi ya udereva.
Mimi kwa jina naitwa Athmani Isa Babu almaarufu Athmani Babu, ndio diwani wa kata hii ya Mabawa. Naamini kazi hii ambayo inafanywa kutoa elimu ya usalama barabarani inaenda kupunguza kwa kiwango kikubwa ajali za barabarani, hususan kwenye kata yangu ya Mabawa. Ajali za barabarani ni nyingi sana, na vijana wangu ambao wanaendesha pikipiki ambao wanajiita bodaboda wanapata elimu hii kwa wingi. Naamini kwa kupitia elimu hii sasa wanaenda kujifunza na kufuata sheria zote za usalama barabarani, angalau twende tukapunguze ajali za barabarani.